Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqami al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-abaa wal-jududa mala'a al-ujudi biwujudihi adla hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu bu'itha litawhid alkalimati wa likalimati at-tauhid fabalagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyida al-uqala'i wa ya khayra al-wara ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran najira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha salatan daiman mustamirratan ila yaumin alqa. Ndugu zangu wa Kiislamu, chukue fursa hii adhim kwa Mwenyezi Mungu kuturuzuku tena kukutana. Ayuha almushahidun alkiram, la zilna ahya, bado uhai unaendelea. Leo nitazungumza kalmata wajiza, maneno madogo tu, mudhakara, natadhakar bainana. Ahamu shi tuqaddimu alaham thumma almuhim, siku zote kinatangulizwa kile muhimu zaidi kisha muhimu cha kawaida. Nizungumzie tarbiyati al-aulad, malezi ya watoto. Kulla man akhta at-tariq dhalla, kila anayekosea njia lazima apotee. Usipogundua ulipojikwaa ni wapi baba dani, utaweza kupotea maisha. Mambo haya yanaandaliwa mbali. Kila mmoja anataka mtoto wake awe mwema, mtoto wake asiwe mtundu, awe msikivu. Mtoto ni neema, lakini kama utataka awe ni neema. Ndio maana nasema kulla sharai lislamu fiha khairun wa salahu lilinsan wa yaamuru lislamu an yakuna sababan lilmahabbati wal alifi. Sheria zote za Kiislamu ni nzuri na zina maslaha, hivyo in ahsantum ahsantum li anfusikum, mkifanya mazuri ni kwa ajili yenu, si kwa ajili ya Allah wala mtume. Ndio pale tukaambiwa stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Allah akikuiteni katika jambo, akikuamrisheni katika mambo yatakayokupeni maisha mazuri. Hii ndio mito ya uhakika, mito mingine ni batil. Yoyote atakayekuita japo kupigia simu, huo mwito kwa ajili yake. Utasikia salamu alaikum, za siku nyingi habibi, kwema bwana, nikaona nikusalimie, lakini bwana nilikuwa na shida, unajua yule binti pale sijui ya kesho, yani hasa. Lakini akikuita Allah na mtume, wallahi kwa maslahi yako. Kwa hiyo hizi awamiri za Allah zote hizi ndio za kuitikia kwa nguvu, japokuwa si tunaitikia mito mingine kwa nguvu na kwa vishindo, lakini hakuna maslahi hata kidogo ya yule anayeitwa, labda mwito wa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ummu madrasa, mwanamke ni chuo. In a'adadtuha, ukimwandaa mwanamke mmoja umeandaa umma mzima. Na ndio maana hata Mtume akatuambia tukitaka kuoa, iyyakum bi khadara'i diman, jiepusheni na mboga za jalalani. Wa makhdhara'u diman, ni zipi mboga za jalalani? Akasema alhasunati min mambatisu, wanawake warembo, wanawake watamu, wazuri, lakini koo zao mbaya. Ulama usuli wanasema ile sehemu kaka ya kwenda kuoa ndio sehemu ya kujitengezea maisha yako.
au ndo sehemu ya kujiharibia maisha yako. Wajua hata yule mtoto mwema hatafutwi pale uko ndani, ila zile siku za murawida. Nataka kuzungumzia meseji mbili muhimu sana kwa kifupi tu. Kwa nini watoto wamekuwa si wasikivu? Islamina alazima allamana kulla shay'in, allamana kaifa nanamu awalan wa kaifa nastayqidh, kaifa nadkhulu alhammam wa kaifa nakhruju minha. Wallahi dinuna dinun wahid. Hunaka fi samawiya aban ma fishi adyan mutaaddida, innama hunaka sharai mutaaddida. Dini mmoja na mitume ni wote, kazi ni moja, sheria tu ndo kidogo tofauti. Na Uislamu umetufundisha mambo mengi, mpaka tutaoa vipi, tutazaa vipi. Bwana Mtume Muhammad ametufundisha adduau masnuni, dua mbalimbali. Maisha ya Muislamu ni dhikri. Allah asema wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Dhikri ni jambo kubwa, na wanachuoni wasema watu duniani ni mafukara, kama wataondoka duniani hawakutapata ule utamu wa dunia. Wakauliza utamu wa dunia ni upi? Wakaambia ni dhikrullah, utajo wa Allah. Na peponi ni utla, hakuna kufanya ibada, hakuna kusali, hakuna kufunga, lakini peponi amali ya dhikri itaendelea. Na tulimwona Mama Aisha asema kana Rasulullah yadhkur rabbihi fi ahyanihi kulli, Mtume akimtaja Mola wake uhai wake mzima. Sio kwamba uhai wake Mtume alikuwa la ilaha, si hivyo peke yake. Dhikri zimegawanywa sehemu kuu tatu. Dhikri ya mwanzo ni tilawati al-Qur'an, ni kuisoma Qur'ani pale unapochukua kitabu chako, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ukafungua Qur'ani ukawa unasoma, hiyo ni dhikr. Ndio maana ukikuta aya zimeizungumzia pepo unatabasamu kidogo. Lakini jambo la pili, dhikri ya pili, at-tasbih, ni tasbihi wa tahmidi wa tahlili, subhanallah, alhamdulillah. Hiyo pia ni sehemu ya dhikri. Lakini sehemu kuu nyingine ya dhikri, addu'a masnun, ni hizi dua mbalimbali. Miongoni mwa dua, Bwana Mtume ametufundisha dua ya mtu kumwingilia mke wake. Wajua shetani aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwwa, Ibilisi ni adui wenu na nyinyi pia vile vile jitahidini mumfanye kuwa ni adui. Ibilisi katika hali zote Waislamu hatuachi, kila njia lazima Ibilisi atakufuata, na yeye nia yake tu anataka kukuharibia kila kitu. Bwana Mtume anasema mmoja wenu akitaka kumwendea mke wake asome dua Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Kwa jina la Allah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, ewe Allah, tuepushe sisi, mimi na mke wangu, na shetani, tufanye sisi wenyewe jimai, tujamiane mimi na mke wangu, Ibilisi asiingilie kati. Mara nyingine huingilia kati na kuondosha ladha ya tendo, au mtu akitaka kumwendea mke wake maumbile yake akasinyaa, katikati yuko Ibilisi, hata kimwenjoi hakutakieni mema. Kwa hiyo bismillah, kwa jina la Allah, ismullahi a'dham Allah, kwa jina la Allah, jannibna shaitani, ya Allah tuepushe na shetani, wajannibi shaitani ma razaqtana, na ukiepushe na shetani kile ambacho utaturuzuku. Watoto ni neema, lakini ukifanya mchezo wanaweza wakawa na kama. Watoto watakuwa ni neema vipi, ndugu yangu Muislamu? Neema ya mtoto akizaliwa, mashallah, usiku mkilala baridi, analala kama mtu mzima, hakuna makelele ya kulia, hakuna mtoto asolia, Lakini isiwe too much namna hiyo, isizidi namna hiyo. Mtoto utakuta akilia kidogo, akitulizana, akanyonya, hakusumbui. Lakini usiposoma dua, miongoni mwa ishara mbaya zinazowapata watoto, nisikilizeni na nyie wenyewe mtakuwa ni mashahidi Waislamu. Jambo la mwanzo, yule mtoto usiku atakuwa analia na utamwona anatizama juu kana kwamba anashtuka, alafu analia mpaka mishipa, mpaka wewe mwenyewe unasema bora hata niumwe mimi, huyu anaumwa sijui na tumbo hata hasemi. Mtoto analia, tena analia kwa sauti ya hali ya juu. Wewe unambembeleza mtoto mpaka mikono inakuwa na ganzi kwa kupata neema ya mtoto mpaka unakonda. Nini maana yake? Imethibiti wapi kwa masahaba watoto wao walikuwa akisumbua namna hiyo? Mtoto yule anadhuriwa na shetani. Mtume kaona ile ni sehemu muhimu, hata kama umepupia, hata kama umekuwa na haraka, hata kama umepaniki, lakini lazima uanze na dua, bismillahi allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitani ma razaqtana. Kisha baada ya hapo yule mtoto akitoka katika steji ya utoto akikua, kwa sababu hukumkinga na masi ya shetani, ulivyomjamii mkeo, hata kabla hujajamii shetani ndo aliingia, kwa sababu sisi Waislamu tuna miko. Hata ukirudi nyumbani ukitoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, hadithi ya Mtume, shetani anasema kuwaambia ndugu zake, la mabita alyauma wala asha, leo hamna malazi hapa wala chakula cha usiku. Ukiwa hujasoma wanasema leo tutalala na chakula cha usiku tutakula na cha kitandani mkewe tutamwingilia na sisi. Sasa mkeo ukiitupa bismillahi na dua hii, akianza kuingiliwa na shetani, yule mtoto akikua, wallahi mtoto anakusumbua, anakuwa mtundu, mtoto hana nidhamu. Ukifika naye kwa watu mpaka unaona aibu, mara kashika hiki, mara kamfinya huyu, mara kabeba kopo la chooni. Mtoto anasumbua, kila ukiongea na mtu, we fulani, hem tulia. Mtoto hatulii, hana kwa wageni. Mara nyingine akaja mgeni mtu mzima, mtoto anataka kumwambia toka kwetu, toka, mara kampiga mgeni. Mtoto gani huyu? Mara umewasha TV kidogo, mtoto mimi nataka katuni. Huyu mgeni, mpaka mgeni anaona kero ya hali ya juu. Anawekewa mgeni chai, mara kaja kumwaga yule mtoto. Wewe mwenyewe mpaka unaona aibu, analia ovyo, anasumbua. Kuna watoto ni watundu, mara wewe mwenyewe anakupiga mbele za watu. Huyo mtoto huyu sio kijana, hichi kinakuwa kijini, utundu wa hali ya juu. Ukimkataza hiki, mara kaingia kwa shoti ya umeme. Hii ni kukosa tadhkira ya dua. Watoto wamepatwa na athari mbaya. Lakini wallahi ndugu zangu wa Kiislamu, Uislamu huu ni neema. Ukimpata mtoto wa kisawasawa, kwanza kabisa mtoto yule mama yake umemchagua kisheria, umefanya istikhara kisawasawa kwamba Mungu, huyu mwanamke ananifaa, na yeye kakufanyia istikhara, kisha ukamchukua mkeo ukamwombea dua kwa kumshika kifua chake ama kichwa chake, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilataha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilataha alaiha. Ukamchukua bibi harusi huyu ukamsalisha rakaa mbili salatu shukr kidogo, halafu ukachukua maziwa sunna ukanywa kidogo, afu ukamnywesha mke wako, mkaomba dua hii. Kisha usiku ukampata mke wako kwa dua. Kwanza mkaanza dua za kitandani nyote kabla hamjaingia kitandani, halafu mkimaliza dua za kulala ukaanza bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Japokuwa ni lailatu zafafa, hiya zuffati ila zawjiha, ni usiku wa kupambwa yeye kupelekwa kwa mume wake. Wajua ule usiku una utamu wake, hasa mume awe bikra na mke awe ni bikra, sio wale ambao hebu tuhakikishe kama tutaoana. Ule usiku huwa ni mtamu mpaka umefananishwa na usiku wa mwanzo kaburini kwa mtu mwema, usiku wa wanandoa ambao hawakuwahi kujuana. Huwa wana maneno yao bibi harusi na bwana harusi wakisema ya lailu zul, asema ya lailu tul wa ya naumu zul wa ya subhi qif la tatla. Haya maneno ya wenza wenye kupendana. Asema ya lailu tul, we usiku kuwa mrefu usipambazuke mapema. Wa ya naumu zul, Na wewe usingizi leo usije hapa, usije kuna kibarua kidogo. Oya subhi qif la tatla, asubuhi na wewe usianze kuchomoza, hebu subiri kidogo, ni usiku mnono. Kisha ikapigwa dua, shetani hasogei, shetani abadan hasogei. Huyu mtoto akizaliwa itakuwa ni neema, atakuwa analala analia kidogo tu kwa haja mtoto huyu, wallahi alazim. Kimbembeleza kidogo akapata ziwa la mamake, analala na koroma usiku, nyie mmelala na nyie, anaweza akalia kidogo tu usiku mtoto, afu mnastareheka kweli, mnaona ni neema, mashaallah. Mkamtafutia na jina zuri mtoto huyu. Kisha baada ya hapo ikaenda muda kidogo, mkamfanyia akika mtoto. Kama ni mtoto wa kike akachinjiwa mbuzi mmoja, kama ni mtoto wa kiume shatan, maana kuna kabshu, kuna maiz, kuna shatani, wale mbuzi wawili wazuri wale akafanyiwa. Hii yote ni kukingwa na aini mtoto. Kisha akapewa jina zuri. Utamkuta mtoto kinakuwa, lakini unakuta kina talenti, kitulivu, unakuta sifa yake mtoto ambaye ni maburuk, hata nyumba za watu hataki kula. Akiona wageni hali unamkuta anakaa nyuma, sio mtundu mtundu na sio mjinga huyu mtoto. Pia anakuwa aribun, anakuwa dhakiyun wa zakiyu aidan, anakuwa mwerevu, anakuwa na mambo, anakuwa mtulivu, anakuwa na ishara nyingi nyingi, mzuri mtoto huyu. Basi unakuta ukimkanya anakanyika, we acha kelele, acha kelele. Basi unamkuta anatulia, na akijisahau kidogo, so ni mtoto unamkuta anakutizama, na wewe ukimtizama hata hujasema jambo mbele ya wageni tu, ukimtizama unakuta kama kuna jambo analiwacha. Lakini mtoto mwingine la haula wala quwwata. Wewe mwenyewe unajua ndugu yangu Muislamu, unajua shida ni nini? Huyu mtoto hakuhakikiwa kufanyiwa hakika, na huyu mtoto mimba yake imepatikana, shetani naye kakujamia au kamuingilia mkeo, kwa sababu kinga ya shetani hamkufanya. Nini kitakachotokea? Ndo watoto wote watundu watundu. Hapo hajakuwa akiingia baleghe, basi ndo sikio la kufa, haeleweki mtoto huyu, hana taa kwa wazee wake. Mara nyingine akampiga na mzazi wake, akamtukana mzazi wake. Sasa hapo ndo unatafuta dua kwa mashehe, huyu mtoto haelewi, agombana sijui na shangazi yake, agombana na dada yake, haelewani na mzazi wake, haelewani vipi? Sasa hii dua ufikiri itaswibu nini dua hii? Mashehe muombeeni dua, mtoto hasikii, mtoto anarudi saa 8 za usiku, mtoto mdogo mambo makubwa, kwa sababu ule msingi uliuharibu tokea mwanzo. Kwa hiyo faida ya leo, tuhakikishe katika tendo ni sehemu muhimu sana, kwa sababu hii inataka kuotesha mmea. Anza kumchukua mtoto ambaye atakuwa na athari ya waja wema kwa kumkinga na dua. Jambo la mwisho, jambo adhim, jambo tukufu. Haya maneno inatakiwa sisi tuyapate kwa ulama, kwa mashekh. Lakini asili ya ushekhe, asili ya mwana wa chuoni ni zuhud, ni nyongo ya dunia. Japokuwa nyongo ya dunia inatakiwa uwe nayo ukiwa na we unacho. Tunajua umaskini ni neema, lakini neema ya inahitaji subra hali ya juu. Lakini asili ya wanawachuoni, tabia yao, yule shekhe ama ustadhi, viumbe wote inatakiwa wahitajie mashekhe misaada. Lakini leo imekuwa tofauti, unamkuta shekhe ndo hujidhalilisha na kujitukanisha na kujitia aibu kwa matajiri kwa kuomba, na unamkuta kabisa anajisemea, bwana, siku hizi watu hawana imani, hawasaidii. Mmemfuata yule bwana tukamwambia atusaidie, sijui atujenge madrasa. Wewe shekhe hufai kuomba, shekhe asiombe, tajiri yeye ndo aje kuomba, lakini mwana wa chuoni ni makosa kuomba. Lakini kwa bahati mbaya, sijui ni nini, baadhi ya maustadhi wanatihanika na sifa hii, wanaomba sana mpaka matajiri wanakimbia misikitini. Anajua atanipiga kirungu shekhe, shekhe ataniomba pikipiki, shekhe anataka nini, shekhe anataka mambo mazuri. Wewe hapo ndo khalifa mwana wa chuoni, na maisha yote inatakiwa yapitie kwako, kwa sababu wewe ni mwalimu, una jambo kubwa sana ambalo Allah amekubarikia, na ukitaamal na Qur'ani kisawasawa, Allah hawezi kukutupa. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, Mbora wenu ni yule anayejifunza Qur'ani akaifundisha kwa wengine. Hawa maustadhi ilikuwa ndo watu watukufu duniani kwa kazi wanaoifanya, Allah kuwaruzuku, wanaumia vichwa na watoto wadogo, lakini unakuta baadhi ya wao hii kazi ni kubwa, lakini hawaifanyi kwa uadilifu. Mara akaingiza uzinifu ndani yake. Unajua yule mtu yule amekuletea binti yake, umsomeshe, umsomeshe, ndio naam, halafu wewe unamzini yule binti yake, amekupa amana, wewe umefanya khiana kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, utakuwa na dhima kubwa ndugu yangu Muislamu. Mpaka leo imekuwa tabia sasa, watoto wa kike wanasomeshwa, akishamaliza msahafu tu anaachishwa asiende chuo, au akiingia balighe tu anaachishwa asiende chuo, eti kashakuwa mkubwa, so wanaogopa ataharibiwa. Haya si mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pia vile vile baada ya malezi ya watoto au dua ya jimai, jambo la pili, mashehe hawafai kuomba, walimu wa dini hawafai kuomba, ila wao ndo inatakiwa watu wawaombe. Yani umma mzima, matajiri, waliokuwa maskini, inatakiwa wote wakimbilie kwa mashehe waeleze haja zao na shida zao. Mashekhe waliopita kina Imamu Shafi rahimahullah walikuwa wakiuandaa umma. Laula ulama, ya reti ingekuwa sio wanawachuoni, watu wote tungekuwa kama wanyama. Na Mtume asema akrimil ulama, waheshimuni sana wanawachuoni. Utamheshimu na wakati kila sana kuja kukuomba, utamdharau. Na nikwambie, ukiwa na tabia na culture na tamaduni ya kuomba hadithi ya Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu atakufungulia ufukara. Waman yata'affifu yu'affifuhu Allah, atakayekuwa na subra ya kuomba Mungu atamtosheleza. Idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba muombe Allah. Lakini pia umepata nuru ya elimu, sijui hukualimika au vipi, kwa sababu ndani yake kuna munjiati, kuna afkar maafurati, kuna mambo yanaokoa ambayo we mwanachuoni unayajua. Kuna madua mazuri mazuri Mtume katueleza, man qara suratu Yasin, atakayesoma suratu Yasin mwanzo wa mchana, Allah atamtosha dhiki zake za hali ya juu zote za kutwa nzima. Kwa nini unaomba na suratu Yasin? Unajua suratu Yasin ni sura kubwa. Mtume anasema likulli shay'in qalbun wa qalbul Qur'an suratu Yasin, huu ndio moyo wa Qur'an. Na akasema natamani suratu Yasin ihifadhiwe kwa moyo wa kila mmoja muumini, suratu Yasin. Man qaraa suratul Ghina, atakayesoma sura ya utajiri, suratul Ghina ni suratul Waqia, baina maghrib na isha, hautomsibu ufukara. Salatu ala nabii, kumswalia Mtume. Madua yote ambayo Mtume kayaomba yamejaa kwenye Riyadhu Salihina, mwatusomea nyie na mwatufasiria. Sasa hizi dua ndugu yangu shekhe, hizi wewe ndio za kukaa nazo, uchamungu wote unaojua wewe, sala za usiku za kufungua mambo unazijua wewe, misemo wanazuoni yote unajua wewe. Kwa nini usiitumie? Kwa nini umwombe mtu ambaye ni jahil? Jahil si lugha mbaya, ni mtu ambaye hajui kitu, itakiwa afahamishwe. Ukisema safi ndio itakuwa matusi kwamba mpumbavu, lakini jahil ni mjinga ambaye hajafahamu jambo. Sasa wewe, ma azza Allahu bijahlin, Mungu hajampa iza mtu mjinga kwa alim hata mara moja. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Antumul a'launa, antumul a'launa, nyie sio ardhalina nas, nyinyi mko watu wa juu. Audhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil ardi fafsahu, idha qila lakum tafassahu fil ardi fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Aya imekuja ishu ni watu wa Badri, lakini mwisho Mungu katoa kundi la watu wenye elimu watakuwa na daraja za hali ya juu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Kwa hiyo asili ya mwana wa chuoni kwanza ni zuhud. Hawa Banu Umayya baadaye waliweka branchi lao au maskani yao Iraq.
Kufa na Basra Iraki ndo miji ya elimu, lakini pale senta tu Baghdad ni mji tu. Sasa walikwenda kukaa kule wakaiacha Maka Banu Umayya baada ya dola Fatimia, Uthmania, bado Umayya sasa baada ya Abbasia kupita. Sasa baadaye yule kiongozi au mfalme akaja Saudi Arabia pale akasema hakuna shekhe yeyote katika huu mji aje kutuaidh. Wanazuoni, wafalme wa zamani walikuwa wakipenda kuzungukwa na wanawazuoni, walipatia sana katika kuongoza mambo yao wakishauriwa na ulama. Anasema naam, yupo mwanachuoni mmoja Yahya ibn Aktham kidume yuko huko. Asema uduhu, hebu kamuite. Alipokuja mwanawachuoni yule anaitwa na mfalme, mfalme akamwambia lima aljafaa, kwa nini umenitenga Sheikh? Mtu mzito kama mimi naingia, watu wote wameweka attention zao kuja wanione, wanipe mikono, kibidi kunibusu kidogo. Lima aljafa, kwa nini wewe umenitenga? Akamtolea macho yule Amir almu'minin. Sheikh akamwambia min aina aljafa ya Amir almu'minin, kutengana huku vipi? Mimi na wewe tunajuana, wanaotengana si wanaojuana. Min aina aljafa. Hajaogopa, anamwambia mtawala kutengana huku kwa anamuumbua mtawala, wewe utaweza? Sasa ndo utatetemeka, mbona bwana hujaniona? Ah, nilikuwa nakuja mbio. Akamwambia watu wanaotengana wanaojuana, mimi na wewe ndo leo tunaanza kuonana. Akamwambia basi khalas, hembu tupe mawaidha. Akaambia mawaidha gani unataka? Akaambia hembu tuambie, kwani tunachukia vifo, tunachukia umauti? Mtawala anamuuliza Sheikh, angalia Sheikh. Akaambia liannakum amartukum dunya wa kharabtukum al-akhirah, kwa sababu nyinyi mumeiamirisha, mmeitengeneza, mmeipamba dunia kwa gharama za hali ya juu, halafu mmeibomoa kwa kila njia, akhira yenu mmeifuja. Sasa mnaogopa kuacha pale mlipoimarisha na kutengeza na kupandaa, mkakimbilia pale ambapo mmeharibu na hamjafanya maandalizi. Maneno mazito kwa mtawala, hasa nyie watawala, tengeneza dunia, akhira hakuna lolote. Yule shekhe akaambia salma turid, akaambiwa na mfalme, president wa nchi, haya salma turidu tuta, omba unachokitaka utapata, utapewa. Unataka nini? Mi ndo mfalme, mi ndo mwenye amri. Ingekuwa mi na we shekhe wa kileo, ndugu yangu Muislamu, ungeomba nini mbele ya mfalme? Tunavyorogana, sijui niende pale nipendwe na huyu, wanione wanitambue, tamtia chura tumbo hapo msikitini kwenyewe tunapigana kweli kweli. Ungeutafuta ukuu, na ndio maana Mtume asema sayati zamanun ala ummati, itafikia zama katika umati wangu, mina shirati saa, katika alama za kiyama, sataharusuna ala al-imara satakuna nadaman yauma alqiyama, mtakuwa mnapupa sana juu ya mamlaka na uongozi, lakini itakuwa tena sayakuna, sio saufa, si ni tamfis liyufidu takribi, muda mchache itakuwa ni majuto kwenu siku ya Kiyama. Uongozi ngazi ya juu, nionwe ni nini? La, wa kukuona ni Allah. Ndugu yangu Muislamu, ukimpata Allah umepata kila kitu, na ukimkosa Allah umekosa kila kitu. Ashia, vitu avileti utulivu. Walillahi izzati walirasulihi walilmu'minin, izza, heshima ipo kwa Allah na mtume. Yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha, anamtukuza anayemtaka, anamdhalilisha anayemtaka. Huyo ndio wa kuongea naye. Walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Dhikri ya Allah ndio inaleta utulivu wa nafsi, sio viumbe. Ndugu yangu Muislamu, unatafuta mwajiri, umesahau wallahu ajrun adhim. Unamtafuta mfadhili, wallahu dhul fadlil adhim.
Mungu ndo mfadhili mkubwa, Mungu ndo mwajiri mkubwa. La tasalanna bani adama hajatahu wasalu alladhi abwabuhu la tujabu ay la tughlaqu. Allahu yaghdhabu an tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'al yaghdhab. Usimwombe mwanadamu shida zako, mwombe yule ambaye mlango wake haufungwi. Mungu anachukia ukiacha kumuomba, binadamu hukasirika ukimuomba. Ndo maana Mungu hushuka mpaka usiku mbingu ya tatu akisema, ya ibadi kullukum tukhtiuna bil-laili wan-nahar wa naghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Nyote tukhtiuna, kilma cha khata, mnafanya yale makosa ya kurudia rudia, mnatubu, mnarudia tena usiku na mchana, na mimi peke yangu ndo nasamehe madhambi yenu. Omba dua nikupe msamaha, nitakusamehe. Tafuta sulhu na mimi nikupende mimi, sio wengine. Ya ibadi, enyi waja, kullukum jai'un illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imkum. Nyote mna njaa, hamna chochote, mimi niombe chakula, usidhalilike kwa watu, mimi nitakulisha. Ya ibadi kullukum arin illa man kasaituhu fastaksuni aksikum. Nyote mko uchi, ila mimi ndo natoa mavazi, niombe mavazi, nitakuvisha mavazi. Ya ibadi, ya ibadi, mambo mengi tu Mwenyezi Mungu anasema. Kwa nini humwombi Allah? Afadhali ombaomba awe mtu wa kawaida, lakini asiwe mwana wa chuoni. Wana wa chuoni ni wazuri sana na kihakika hawaombi, ila kuna wachache wakurufunzi, watoto wa mashekhe wale, si watoto wa kuwazaa, yani wanafunzi waliosomeshwa na mashekhe, basi wamekuwa watu wa virungu. Mara Waislamu nataka vitabu vya kusomea. Hao kina Shafi hawajapitisha maisha hivyo. Tashabbahu maa kirami, jifananizeni na wao basi. Hawajapitisha maisha katika ombaomba, kwa sababu kuomba sana ni makosa. Ndugu yangu Muislamu, mtegemee sana Allah, tawakkal kwa Allah, fanya mipango mizuri na Allah, usiombe, heshima yako itashuka. Na huyo wa kukupa leo ni nani zaidi ya kukusimulia kila pahala? Wacha mtu akiona fadhila zake, basi insha Allahu kheri ataleta tena, ikibidi kataa. Asante, shukran, ahsantum. Lakini michango kila pahala haiishi. Sijui shekhe hana kodi. Kuna watu wana hali taabani, lakini nao njia tunaowaambia wamche Allah, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Ishu ni kumcha Allah, ishu ni kumtegemea Allah. Allah ataleta na wasailu taqwa, zile njia za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu tadharruan. Nyinyi mashekhe mnazijua zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Njia za kuyuhbas, kuvuta ile riziki, nyie mnajua kuliko watu wengine wowote. Mambo ya sihiri, kujigangua mnajua. Rakaa za kuleta mafanikio na adhkari kwa muda mchache mnazijua. Madua makubwa makubwa mnajua. Sasa nyie kuweni arwatul amthila, good example, uonesheni umma. Ukijikita katika maamrisho ya Allah, la fatahna lahum abwaba sama, Mungu atafungua milango ya mbingu, na kweli Allah atafungua milango ya mbingu. Kwa kumalizia, yule mwanawachuoni akamwambia au akaambiwa na yule mfalme, omba unachokitaka nikupe. Akamwambia, la tastati, la tutiqu dhalik ayuha amir almu'minin, jambo la kunipa mimi ninachokitaka ukiwezi. Akaambia, wallahi naweza, niambie. Akamwambia, la, kama unaweza basi niepushe na adhabu za kaburi, alafu niingize peponi na uniepushe na moto. Mfalme akasawijika, asema hilo siwezi. Sema yale ninayoyaweza, nikufanye hata shekhe wa mkoa kidogo, nikufanye mjumbe kidogo. Ambia la, hata hayo mengine mwachie anayeweza kuniepusha na adhabu ya moto atanipa yeye. Akakunja kona akaondoka zake. Sasa hizi ni meseji kwa viongozi Waislamu. Ndugu yako Muislamu akikupa kitu chochote bighairi mas'alatin fakhudhuhu, bila kuomba kichukue kwa taadhima, usikakatae, utavunja moyo wake.
Ndio maana inafaa hata mwanamke kuitoa nafsi yake akampigia mtu alompenda akamwambia, mimi sina mume, njoo unioe. Lakini watu katuaibisha kweli kweli, wewe una si aibu, ni jambo lilokuwa jaiz. Na wewe kama kuna namna muoe ili usivunje nafsi yake. Mtu akikutunukia kitu chukua, lakini kama hujapewa, Mtume anasema alaikum bilqanaa, jilazimisheni sana na kutosheka. Alqana'u kanzun la yafna, kutosheka ni kazi kubwa na kutosheka ni kibarua, ndugu yangu Muislamu. Qur'ani inakutosha, jitahidi sana kutosheka, kwa sababu yadul ulya khairu min yadi sufla, mkono wa juu ule unaotoa ni bora sana kuliko ule mkono unaopokea pokea ule. Nakumbuka historia ya Imamu Nawawi Zakaria. Sijui utapita kitabu chochote, utapita maktaba yoyote duniani hujakuta kitabu chake cha Riyadhu Salihin. Huyu shekhe huyu ni shekhe wa ajabu sana. Alivyopelekwa pahala akasomeshe Shekhe Zakaria, sasa analipwa mshahara kwa sababu ni imamu. Basi ule mshahara wa msikitini aliokuwa akipewa, alikuwa akiukusanya kila mwezi, hatumii kwa shida yake hata, alikuwa ule ule anatumia kwa mambo ya msikitini, mara anajenga bati, mara hivi. Hakuwahi kuchukua hata siku moja hela ya msikitini kwake. Sasa yeye matumizi yake alikuwa akipata wapi? Alikuwa akiagizia nyumbani kwao. Ucha Mungu wa hali ya juu sana. Lakini wewe umeona kila mchango utakaokuja msikitini ni haki yako, kila anayekuja msikitini akusaidie. Sasa inakuwaje? Ndio maana tunang'ang'ania zile mimbari hazitokeki. Uislamu hauendi namna hiyo, Waislamu. Uislamu hauendi namna hiyo. Kwa hiyo tujitahidi kutosheka sana, tujitahidi. Unajua heshima ya muumini ni kukinai vile vya watu. Hadia ziko na iko hadithi, manatakum ma'rufan fakafiuhu, mtu akikujieni na jambo zuri, katoa mawaidha mazuri, basi mlipeni. Mtume kasema alipwe, so ni haki yake, katoka mbali, katumia pengine gharama. Fa in lam tajidu, na si lazima, kama hamjawa na cha kumlipa, fad'u la, basi angalau hata dua tu. Kwa hiyo si kwamba wanaotoa wasijitambue, kila mmoja atoe kwa wasaa wake, lakini isiwe mpaka kero mtu mpaka anaogopa, nikionana na shekhe lazima kirungu. Asiwe shekhe, awe mtu wa kawaida, lakini shekhe yeye haombi, anatoa. Na hata walimu wengi tunaona waliotusomesha, wallahi hawa mashekhe Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Ni dhaifu hali zao, lakini walionesha mifano. Usisome kwa shekhe kwa sababu gani? Wewe wasoma darasani, halafu mwalimu atoa hela mfukoni, ambia haya watu na mashekhe, wewe hiyo kofia yako hiyo imechakaa, shika hii hela kanunue kofia. Hela walizokuwa wanazitoa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio shahidi, na hawakuwa mafukara hasa. Mwenyezi Mungu aliwatosheleza. Watu ndo walikuwa wakijigonga kuja kwa mashehe tutoiki, lakini wao nyoyo zao baridi baridi kabisa, wao wanatetemekea el-Qur'ani el-Karim. Lakini leo imekuwa sivyo. Baadhi ya wakurufunzi wa mashehe wanawatukanisha mashehe, kuomba kila taasisi, kuingia hapa hivi sivyo. Na Uislamu umekataza kuomba, ila Uislamu umehimiza tafuta njia za halali, tafuta riski. Wanasema wenyewe ushehe si kukosa pesa. Huko katika nchi za wenzetu zilizoendelea, ajib ajab. Ukiingia South Africa utashangaa ndugu yangu Muislamu, utakuta mtu anakuja na gari ya gharama, BMW, Mercedes Benz V8, gari ya fahari kweli kweli, mpaka sasa rais gani ashuka yule? Ukitizama ambia ni imamu anaingia msikitini. Allahu akbar! Utapenda mwenyewe jinsi walivyokuwa na hali mzuri. Sasa zile hazijaja tu kwamba wamekaa msikitini tu wanavuta uradi, wallahi wanaweka hati, fanya kazi, wanaumiza vichwa. Kwa hiyo ushekhe si kukosa pesa. Wewe tunataka uwe shekhe, uwe na kipando kizuri tena hasa we ni shekhe, uwe ikibidi na wake wanne, usiwe na mke mmoja kama Sheikh Othman Maiko, naye muombeeni dua, atajaliwa ataongeza inshallah. Kwa hiyo wewe kama shekhe japo kuongeza wake si kwamba ndo maendeleo, ila ni maendeleo ya kiimani. So Uislamu ni kuoa kwenda mbele na kuzaa, lakini kuoa bila ya kuacha.
Na kuzaa watoto kwa dua na kuwalea na kuwapatia wote elimu na haki za msingi kabisa. Hivi ni vitu vya msingi sana. Kwa kweli meseji yangu pengine imekuwa kali, lakini lengo langu isije ikawa kuna mtu pengine sijui hata nisemeje, lakini hasemwi mtu, ila ni meseji tu kwamba mashehe hawafai kuomba, wanafai kuombwa wao, wao wasiombe, wao wasaidie, wao watoe ikram baina ya watu na kheri kubwa itapatikana. Kwa nini wao hawafai kuomba? Kwa sababu wasail elfurus, njia za kuvuta pesa wanazo, wana siri nyingi za mtume hawa jamaa, wana siri nyingi za mawalii hawa jamaa, na sisi wote matajiri, maskini, wote inatakiwa tuwatetemekee na tuwaheshimu wanawachuoni. Sisi ndo tujipendekeze kwenda kuwapelekea vile vitu, tena uombe dua, sijui shekhe atakubaliana na hii hela yangu. Maana mashehe nao wakiwa wamekaa vizuri, habari zao za ajabu, mpaka kupokea hiyo sadaka yako, shughuli unayo shekhe. Shekhe bwana, nimeleta hivyo, kawape watoto watumie, au ataichukua ile sadaka yako atampa mwingine, atampa mwingine. Kwa hiyo kuanzia leo ni marufuku maimamu kudhalilika, maulama kudhalilika, mamufti kudhalilika. Wao ndo watu wa izza na heshima hii wameirithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume hata sadaka alikuwa hapokei, labda zawadi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ilikuwa ajwada nas, la yaruddu yadisai, harudishi mkono anayemwomba, akitoa kama upepo unavyokwenda mbio. Mtume alikuwa mkono mrefu, ndugu yangu Muislamu. Mtume yeye ndo alikuwa akiombwa, hajaombapo maisha Bwana Mtume hajaomba hata siku moja. Akijiweza Bwana Mtume ana wake 9 na kila mke ana nyumba yake na watoto wake, wanaona wake 9 mchezo, kila mmoja alikuwa akivaa, akila, akiwalisha. Bwana Mtume ni kiongozi. Masahaba wanyonge, wallahi ipo kisa sahihi, Abu Bakar na Abu Huraira walishikwa na njaa wakakimbilia kwa Bwana Mtume Muhammad, na wakifika Mtume anatatua shida zao. Siku miongoni mwa siku alikuwepo bwana mmoja akamkuta Mtume ana jangwa zima la mbuzi na ngamia. Yule bwana anasema, he, ya Rasulullah, hawa wote ni wako wewe? Mtume asema, ajal, hawa wote ni wangu. Hadha fadlullah yatihim man yasha min ibadi, hizi ni rehma za Allah, anampa amtakaye katika waja wake. Yule bwana akasema, dah, na mimi ningekuwa na jangwa la mbuzi kama hivi, ningekuwa natembelea vidole. Mtume akamwambia, basi hao wote ni wako, angalia, chukua, chukua wote, we chukua. Alikuwa na kutosheka kukubwa Bwana Mtume. Huyu ndo mwalimu wetu na tuige kutoka kwake. Mwenyezi Mungu atuongoze. Kumbukeni meseji yangu ya mwisho, binadamu anakamata maneno ya mwisho. Sababu ya mtoto kuwa mtundu, kwa sababu mtoto hakuadhiniwa, na kama hakuadhiniwa bado tendo la ndoa limefanyika mapema bila ya dua, na pia hajafanyiwa hakika. Sasa hivi sasa jinsi ya kumnusuru mtoto asiwe mtundu tena, mfanyie hakika. Halafu kama hakika imefanyika, hembu mfanyie dua sana, ikibidi afanyiwe ruqya ya sheria na utoto wake, insha Allah mtoto huyo atapoa. Au chukua maji ya hasadi muogeshe mwanao, pengine hao mashetani walimhusulu. Tunamtarajia awe imamu huyo, tunamtarajia awe shekhe huyo, tunamtarajia awe hafidh alqurani huyo. Wacha mtoto kumnajisisha na maibilisi, kaa katika kuta. Na hayo yote ili uyajue, nenda kwa shekhe. Na ukienda kwa shekhe, shekhe atakupa elimu, na shekhe atakupa hata hela kama huna, atakupa na maisha, atakupa mwongozo. Watu hupata maisha mazuri ya kuenjoy baada ya kutoka kwa mashekhe. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.